Sisi wananchi wa Tarime Nyanungu, semeni kwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waziri wa Maliasili na Utalii Mohamed Mchengerwa amewataka wakuu wote wa hifadhi za taifa nchini kuhakikisha wanaimarisha mahusiano baina yao na jamii inayozunguka hifadhi hizo ili kuepuka migogoro katika maeneo yao. Waziri Mchengerwa ametoa agizo hilo kupitia kwa Mkuu wa hifadhi za taifa Tanzania TANAPA wakati wa ziara yake ya kusuluhisha mgogoro wa mipaka kati ya wakazi wa Wilaya ya Tarime na hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Ninawataka viongozi wa TANAPA sasa kushuka chini kuzungumza na wananchi, kuwasikiliza kero zao. Nadhani mmenielewa vizuri. Na ninyi wananchi, walindeni viongozi wenu wa TANAPA, wasikilizeni, mshaurianeni na mkubaliane. Nadhani mmenielewa vizuri. Msiruhusu wananchi wengine wakaharibu sifa nzuri mlionayo, serikali ikawaona kama ninyi ni wakorofi, wakati ninyi ni watu wema kabisa. Na mimi nimejionea nyinyi ni watu wazuri, watu wema kabisa. Msiharibu sifa hiyo. Tunawataka tukae pamoja, tushikamane kwa pamoja. Kama tuna shida zetu tukae pamoja, tuelezane, tutatuane kwa pamoja. Nadhani nimeeleweka vizuri. Pale ambapo mna kero, mnaamini kero hii tuipeleke TANAPA, mtawaita hawa TANAPA, mtakaa nao, mtawaambia hapa tunataka moja, tunataka mbili, tunataka tatu. TANAPA nao watawajibika kwenda kuyatekeleza hayo ambayo mmeyasema. Hayo ndio maisha tunayotaka. Sisi sote ni watoto wa baba mmoja, sisi sote ni watoto wa mama mmoja. Misingi yetu ni fikra za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi waliopata nafasi ya kuzungumza katika mikutano yake ya hadhara aliyoifanya katika vijiji vya Karangatonga na Kagonga wamesifia uratibu wa namna alivyowashirikisha katika kutoa maoni yao.
Leo nimesikia amani sana, nimekuwa uhuru. Maana alipokuja mwenyewe amekuja na tabasamu kuu na alikuwa anaongea na watu vizuri na akawa anatuweka tu wazi kwamba tuongee tulichosikia wenyewe.
Serikali ikisema neno haitakataa kutimiza, itatimiza, itatutekelezea. Kwa hiyo tutaendelea kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan, tunakubaliana na serikali yake.
Mimi hapa nilipo nasikia angalau kidogo moyo wangu leo umefarijika sana kumwona waziri alipofika kwenye maeneo yetu kutatua kero zetu.
Sisi wananchi wa Tarime Nyanungu, semeni kwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia. Tutaishi kwa amani, kwa kushirikiana. Tutapeleka kero zetu kwenye serikali, tutapeleka kero zetu kwenye chama. Tuko tayari kuwa pamoja, tuko tayari kushikamana.
Benedict Msungu, Daily News Digital.